Salimia sasa, mwambie somo yetu inasema hivi. Hivi ukingali mzima leo, kuna matumaini tena ya kwamba kesho itafanya kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kama kuna mwana matumaini hapa, mchapie Yesu makofi. Bila kukawia, tuko na somo yetu inasema kama ukingali mzima leo kuna matumaini. Tutasoma katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura 15 mstari wa 10. Some tu pale, kisha unasoma Matendo ya Mitume 28, utashuka kisha na kukata tu kidogo. Tusimame kwa kuheshimu neno la Mungu. Wakorinto wa kwanza sura 15 mstari wake wa 10. Karibu aliyepata tusomee.
Soma Wakorinto wa kwanza sura 15 mstari wa 10.
Ndiyo. Aya yake tu.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo.
Amen.
Amen.
Soma pale na wewe. Wewe Mfransi. 1 Corinthiens 15. Ndiyo.
Nous lisons au nom de Jésus.
Amen.
Par la grâce de Dieu, je suis ce que je suis.
Par la grâce de Dieu, je suis ce que je suis.
Et sa grâce envers moi n'a pas été vaine.
Et sa grâce envers moi n'a pas été vaine.
Loin de là, je travaillais plus que tous.
Loin de là. Amen.
Amen.
Ikala sasa. Je suis ce que je suis par la grâce de Dieu. Je ne suis pas ici par la grâce des hommes. Je ne suis pas ici parce que ma famille a dit que je sois ici. Mais je suis ici parce que Jésus a dit, par sa grâce, je suis ce que je suis. Hallelujah. Sikuwa hapa juu ya jamaa, sikuwa hapa juu walinipatia ugali, sikuwa hapa juu walinionyesha. Niko hapa juu ya neema ya Bwana. Na wewe uko hapa juu ya neema ya Bwana. Si kwa bahati mbaya uko hapa, si kwa kutaka kubaya, lakini uko hapa kwa neema ya Bwana. Sema niko hapa juu ya Mungu tu. Je suis ce que je suis par la grâce de Dieu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko mrefu, hauko mrefu kwa bahati mbaya. Hauko mrefu juu kuko, mwambie kama uko mrefu kuko sababu. Haleluya. Haiko kulainiwa njoo lilainiwa, haiko kufanya nini. Kama uko mwembamba kuko sababu ya mwembamba yako. Kama uko mfupi kuko sababu ya mfupi yako. Usijue juu ya mfupi, usijue juu ya mrefu. Tu es là par la grâce de Dieu. Uko pale juu ya neema ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niko naambia mtu mmoja usijue gisi uko. Kama hauna lare, kuko lare ziko pale. Kama hauna bwana, kuko bwana kingali. Kama hauna kazi, kazi hazijafunga. Uko hapa kwa mpango. Ambia ile pembeni yako niko kwa mpango. Umwambie niko hapa kwa mpango, si kwa bahati mbaya. Haleluya. Mwenye anajua kama iko kwa bahati mbaya toka aende tu, lakini sisi tunajua kwamba kuna mpango. Haleluya. Mwambie hivi sikukufaka tu, hivi sikukufa mtumbu, sikukufa na madhabahu ya familia, sikukufa na misingi, lakini leo niko hapa. Siko hapa juu ya kutaka kwangu, niko hapa juu ya sababu ya Mungu, na ile neema iko juu yangu itafanya kitu kwangu, itafungula mambo yangu yote. Yale aliyenikatala atanipenda, yule alinichukia atanifurahia, yule aliyekatala kama sitapata ataona napata, maana mimi je suis ce que je suis par la grâce de Dieu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Chapia tena Yesu makofi.
Haleluya. Usiambie aliye pembeni yako gisi huko kuna neema. Bwana asifiwe. Kuko sababu isiyokuwa ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza sema banduku vitu vinaendeka. Mungu akushangaze mama. Wakutoshe kwenye kwa kubebe fasingi. Si c'est que tu es par la grâce de Dieu. Huko gisi huko juu ya neema ya Bwana. Mungu amekuleta mkanisa juu nipatie hii sadaka. Maana uko hapa kwa kuwa kuna sababu. Mwambie alipe hatukuikala na wewe kwa bure. Mwambie kuko sababu. Mwambie jua nini hawakunikalisha na mwingine. Mwajua nini natukana na mwingine. Kama niko na wewe kuna neema. Mwambie kuko neema iko natuma mimi naikala na wewe. Kuko kenye kinatuma mimi naikala na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hii probleme yetu, hii mambo tunaongea ni mambo ya Paulo. Iko naongea. Nilitumika sana kuzidia wengine. Nilitesa sana kanisa. Lakini kama mimi niko leo ni juu ya neema ya Bwana iko juu yangu. Maana mimi singestahili kukua. Maana mimi singestahili kufanya kazi ya Bwana. Lakini kama mimi niko, siko juu ya mtu alisema, siko juu ya watu walisema, lakini niko hapa juu ya neema ya Bwana. Na wewe nikwambie kitu kimoja, maisha umepitilia kutambala, maisha yenye haina form, haujue sema, haujue tembea, haujue. Maisha ulipitilia mtoto ilikuwa maisha mabaya ya kukosa na manguo na vala na kaleswa uvale uko tu bure. Lakini leo navala manguo, leo navala vikwembe, leo na pia unavala unajipodoa, leo natia kabelo, leo najipodoa na jimaskare. Huko kisi huko juu Bwana amefanya nini? Amefanya jambo. Ambia aliye pembeni yako, niko kisi niko kuko mwenye amefanya jambo. Mwambie kuko mwenye amefanya jambo. Ambie yeye kuko mwenye amefanya jambo. Haleluya, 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 haleluya. Amen. Paulo anasema mimi niko naenda Damasiki kuwa kanisa, lakini nimekutana na Yesu. Amenifanya kwanza kipofu. Akisha kunifanya kipofu, mimi naenda kwa kufunzwa tena. Nikiporudia mimi niko natumika double ya wengine. Gisi mie niko, gisi niko. Siko juu gisi niko, lakini niko juu ya neema ya Bwana iliyo juu yangu. C'est pas parce que j'ai travaillé plus que les autres, mais je suis ici par la grâce de Dieu. Tu n'es pas le fruit du hasard. Hauko hapa kwa bahati mbaya. Kama mtu alikuwa mwa hii dunia, hakuna mwaiko Mungu kwa bahati mbaya. Kila mtu alikuwa na cha kwake. Tulivitoka nayo mbinguni mpaka tutavipata tu. Ambia ile pembeni yako, hata kama shetani akawishe ndoa yangu, kazi yangu, uchuruzi yangu, nyumba yangu, kama vile nilitoka nayo mbinguni itafanyika. Haleluya. Ambia ile pembeni yako, haiko vile ndio alitoka mbinguni. Kila mwalikona alikupigia vigelegele, alikushangala, alishuhuliza ni wewe wala haiko wewe. Lakini umwambie ile vigelegele walinipigia, kuna siku. Mwambie kuna siku. Hey, unaweza nidharau, mimi siko kama wewe. Hatukukuya sawa na hatukukuya pamoja na hatukuya na nyota moya na hatukuya kwe moja moya. Nyota yangu inaweza kawia kutimilika, maana nyota yangu ni ya ajabu kuliko nyota yako. Haleluya, haleluya. Pesa zinazouza ile gari ambayo iko nje haiwezi uza kagari kadogo. Na gisi ile na waka haiwake kama kadogo. Unawasha kadogo unakimbia, lakini hii unaangua ichunga. Inashofe kwanza.
Mazutu ina shofe, mafuta ina shofe, wakati ina shofe yo peke na kusinyale wakati wa kuondoka imefika, njoo naendeka. Njoo maana nakwenda nakwambia we ambaye uko humu, kama ulishapata, ilikuwa nawaza ni gari ya kidogo, yangu ya kalami ikingali nafanya nini? Ikingali na ngoroma, na wakati tangoroma itanisinyale, na wakati wataniona watasema ema, kumbe naye mbona kyake ni kya nini? Ni kya kabambi. Kumbe yule bwana alikuwa anapenda kupe kya kabambi kuliko yale ambayo ulikuwa nayo. Chapia Yesu makofi. Chapia tena Yesu makofi. Mwambie hakuna kiotanishitula nake. Hivi nilishakuwa hapa. Mwambie hivi niko mzima, sikukufa, na leo neema yangu itashuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni historia ya Paulo, aliteseka, alisumbuka, aliteseka kuliko wengine. Lakini iko naongea hapa, mie gisi niko, siko gisi wanawaza. Siko juu ya kuzaliwa kwangu na baba yangu. Hakuna confusion ya kabambi samu hii dunia. Nilishaka fanya diagnostic na nilishaka vibambia hapa. Watoto wa tajiri hawapate maisha, lakini watoto wa maskini wanapata maisha. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao wanatoka wa kwanza kwa masomo ni wale ambao wanalipiwa minervale kisha kusumbuka. Lakini yule ambaye wanalipia kila leo hapati masomo. Ni kusema hivi, maisha haiko juu ulizaliwa na fulani. Kila mtu anakuja na nini? Na cha kwake. Na nini ulikuja na cha kwako kitafanyika tu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie aliye pembeni yako, ukijivunia familia, mimi ndajivunia Yesu Kristo. Mwambie ukijivunia wandugu, mimi ndajivunia Yesu Kristo. Maana Yesu Kristo akikuwa pamoja na mimi, je serai ce que je serai par sa grâce. Ndakuwa gisi nilivyokuwa juu ya neema iliyokuwa juu yangu. Na uliza alipembeni, nani angejua tutaonana? Tungeonana wapi? Hiyo neema ya Yesu inatuma tunaonana. Bwana asifiwe. Hivi haukukufa madhabahu, hautakufa tena. Sema sitakufa, ndaishi, ndatangaza matendo makubwa ya Bwana, na wote watakataa, wao wataona, hawatakula. Haleluya, haleluya, haleluya. Najua niko naongea hivi kitu kimoja kila leo. Mungu, nilikuwa naambia watu hapa, nikasema watu mtaona leo muibada ni watu watakuwa wakiingia mumapambazuko, maana kanisa letu litakuwa kubwa sana na watu watagombania kuingia humu. Watu watawaza tumeenda kuzimu, watu watatusema vibaya, lakini tuna Baba, tuna Mungu, tuna neema, na kwa neema iko inapasula njia kwenye hakuna nini, hakuna njia. Haleluya. Nilikuwa namwambia Prince, karo yetu imefanya nini? Imechakaa, na siku zitakuja Bwana atatupa hela, tutatoa karo, tutajenga tena kitu kikubwa hapa. Nataka wewe ambao niko nakwambia, wewe uko na waza ya kwamba tunacheza, Bwana ametuona, na Bwana amefanya, na Bwana amefungula, na Bwana amejibia. Haleluya. Atakapojibu utasema kuna mtu ambaye aliongea imani. Wambali watakuja, Wabukavu watakuja, watalala hapa ili wafanye nini? Nao wafanye kazi pamoja nasi. Niko na vitangaza hapa. Wazee ninawaambia sijui kama ni kutabiri, niko na tabiri.
Lakini niko naongea juu ya kanisa. Mungu anakuya kukumbuka kanisa. Siku zinakuja Mungu atajitukuza. Haleluya. Soma wa Matendo ya Mitume 28 mstari wa kwanza. Karibu.
Matendo ya Mitume sura 28 mstari wa kwanza inasomeka katika jina la Yesu Kristo. Tulipokwisha kuokoka,
Tulipokwisha kuokoka
ndipo tulipojua ya kuwa kisima kile chaitwa Melita.
ndipo tulipojua kisima kile chaitwa Melita.
Wenyeji
Wenyeji wa mji wakatukaribisha,
wakatufanyia fadhili zisizokuwa za kawaida,
wakatufanyizia vitu vikubwa visivyokuwa vya kawaida. Tibali la kwanza,
kwa maana waliwasha moto,
kwa maana wakawasha moto ya kutukaribisha.
wakatukaribisha sote kwa sababu ya mvua iliyonyesha na kwa sababu ya baridi.
Ilionyesha na kwa sababu ya baridi,
Paulo alipokuwa amekusanya mzigo wa kuni na kuweka motoni, nyoka akatoka kwa ajili
ndiyo na kuweka moto, nyoka akatoka kwenye mto, ndiyo akamsonga mkononi.
ya ule moto, akamzongazonga mkononi. Wenyeji walipoona yule nyoka
Wenyeji wakaona nyoka, ndiyo wakaambia akose mtu ni muuaji.
akilewalewa motoni, wakaambiana, hakosi mtu huyu ni muuaji, ambaye ijapokuwa ameokoka katika bahari, haki hamwachi kuishi. Lakini haki haimwachi kuishi,
Atafanya nini? Ndiyo haki.
haimwachi kuishi.
Sijui kama ile mnahisia. Endelesha.
Lakini yeye akamtukisia motoni asipate madhara.
Ndiyo.
Wao wakazani ya kuwa atavimba au kuanguka chini kwa kufa ghafula.
Aha.
Na wakisha kumwangalia sana na kuona kwamba halimpati dhara lolote, wakageuka wakasema kwamba huyu yeye ni Mungu.
Wakamwangalia huyu ni Mungu. Amen.
Amen.
Soma pale Mfransa tumalize.
Actes des Apôtres, chapitre 28, verset 1. Nous lisons au nom de Jésus. Une fois sains et saufs, nous avons appris que l'île s'appelait Malte. Les barbares nous témoignèrent une bienveillance peu commune. Ils nous accueillirent tous auprès d'un grand feu. Ils nous recueillirent tous auprès d'un grand feu qu'ils avaient allumé à cause de la pluie qui survenait et à cause du froid. Paul ramassa un tas de broussailles pour le mettre dans le feu, mais une vipère en sortit par l'effet de la chaleur
Nyoka ya sumu ndio vile mkiswahili kingine.
et s'attacha à sa main.
Oui.
Quand le barbare virent la bête suspendue à sa main, ils se dirent les uns aux autres, certainement cet homme est un meurtrier, puisque à peine sauvé de la mer, la justice divine n'a pas voulu le laisser vivre.
La justice.
Mais Paul secoua la bête dans le feu et se ressentit aucun mal. Ces gens s'attendaient à le voir enfler ou tomber mort tout à coup, mais après avoir longtemps attendu, ils virent qu'il ne lui arrivait rien d'anormal, changèrent d'avis et dirent que c'était un Dieu.
Amen.
Amen.
Tuchapie Yesu makofi. Ninaongea kitu kimoja kitakusumbua kidogo, lakini ukisikie. Kisha Paulo kuzama na kulopola na kulopoka mwa ile bahari na mvula iko na nyesha, Biblia inasema wakakuya kumchunga. Kumbe haiko wote bebiko banakuchunga, njoo watu wazima. Kuna watu wako wanakuya kukuona, unawaza banakuya kukupa pole, au banakuya kukuambia baangalie gisi huko, kumbe banakuletea bulozi. Sasa batachunga gisi utakufa, habataona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia Biblia inasema Paulo alipozama na wale waliomfunga wakazama, wakafanya nini? Wakalopoka. Ilikuwa usiku, njoo walipofika mchana wakakutana, wanafika kukisanga ambako wanaita Melita. Wakati walipofika kumelita, Biblia yangu na yako inasema ikafanya nini? Wakakutana watu wanawafanya nini? Abo wanawaza ni kwa liema, kumbe ni kwa problem. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu walikuwa wanafanya nini? Walikuwa wakimchunga Paulo na kundi ambayo liliombeba. Wakati ambapo walipofika pale, Biblia inasema wakafika wakawaza ya kwamba heo njo maisha ya Paulo inaisha, kumbe njo wakati Paulo naye atapewa utukufu, watajua Mungu wake. Niko naambia mtu mmoja, kila yeyote iko napanga vibaya kwako ya kwamba hautakufa, misingi imebomoka, madhabahu imebomoka, watawaza madhabahu yenye ilikuwa na kubana imeisha, hautakufa. Iko wanajiuliza atalunga wala atalunga, niko atajenga wala hatajenga, atatumika wala hatatumika. Niko naambia mtu mmoja aliyekata tamaa na watu waliomdharau, waliomchukia, walisema hataendelea. Acha nikwambie siku ya leo ya kwamba Bwana utamuita hapa, Mungu amenitendea. Ambia ile pembeni yako habatakujua kama hakuna evenema. Haleluya. Habatajua kama uko nakuya ku Sainte Montagne kama hakuna evenema. Acha ile evenema ikuye. Kumbe ile evenema iko napenda ipatie nini? Ikupatie jina, ikupatie utukufu, na kila mtu akuona aseme mushanawa. Haleluya. Aseme kweli huyu baba amefaa kitu. Amen. Balipomfanyizia kitu kuwaza ya kwamba njoo vitamua, kumbe wale walimkaribisha njoo walimletea nini? Nyoka. Wote wakakuwa wanachunga gisi atafanya nini. Na waza watu biko wanawaza wewe ambao uko humu ya kwamba njoo takufa, njoo hakataendelea, hakatapata. Acha nikwambie, kila moto ibiko wanakupitisha ndani ni moto ya kukubeba utukufu hadi ya utukufu, de gloire en gloire. Yeye atakupandisha. Aliyekutosha mavumbi ni Yesu Kristo. Yeye ndiye alokota kanase atomboli likolo. Haezi kulogota na kuanguka, haezi kulogota na unasimama, haezi kulogota na uko chini, haezi kulogota na weye hakuna kwenye wanakutupa. Acha watu wakutupe ili Yesu akuye kufanya nini? Akulogote. Hawezi kukulogota mahali ambapo hapakufanya nini? Hapakukutupa. Acha yule aliyekutupa ili Yesu akuye kufanya nini? Akulogote. Na akikulogota hautabakia pale, atakupandisha yulu hadi yulu, utukufu hadi utukufu. Yeye ndiye anasema hivi, anatosha mtu kumavumi, anamwikalisha kwenye kiti cha nini? Cha kifalme. Chapia Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Acha Mungu akutoshe chini, akuweke yulu kwenye alikukatala, Yesu akunyang'anye kwa magoti yao kwa jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Acha Bwana kulogote. Acha ule Yesu alogote maisha yako. Acha ule Yesu alogote maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema banamtayarishia nani? Banamtayarishia nyoka. Aseko Mungu akutogote chini, akuweke tu kabisa yulu kwa jina la Yesu. Nasema hivi, Paulo wanamchunga, wanawaza haiko kila mwana kupigia mikono ndio anakuambia kama merci.
Haiko kila mwana kwambia pole njoo iko na kompatire na weye. Haiko kila mwana kuyaka kuangalia mtoto njoo anakuambia anampenda. Haiko kila mwenye anakuambia pole, kumbe iko nakwambia katakoma. Acha nikwambie kisi iko nakwambia pole, Mungu wangu atasimama na wewe. Wale wote waliokusarau watakuheshimu. Wale waliosema hutapata kitu, utapata kitu kwa jina la Yesu. Mungu akutoshe chini. Akutoshe chini Mungu. Huyu Mungu akutoshe chini kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akutoshe chini akuweke juu. Kila aliyekudharau akuheshimu. Yenye ulikosa uipate kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema Paulo banakuya mchunga. Banawaza ni mtumishi wa Mungu. Mungu akutoshe chini. Anawaza ni mtumishi wa nani? Oh, vraiment. Ndio maana waimbaji, wakati unapanda usipande na mafuta, abakia chini. Hey. Bahubiri, kama unahubiri mkiswahili, hubiri tu mkiswahili, watu watasikia mwa ile Kiswahili. Haleluya. Imagine mtu anazaliwa Katindo de, anakomalia Katindo de au Butembo, tuseme vile kama Butembo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anazaliwa Kinyamuyaga. Kisha sote muona anaanza kuongelesha Kiswahili ya Tanzania. Hebu najua Bwana ameniambia eti nikueleze. Unavitosha vile wapi? Kinyamuyaga mnasema vile. Ambia ile pembeni yako, l'originalité des choses fait sa qualité. Sijui kama unanisikia. Weye kalite yako juu weye. Angalia mwalijipakala njoko sasa itaishi. Na weusi alikuwa nayo. Na weusi alikuwa nayo anafanya nini? L'originalité des choses fait sa qualité. Hallelujah. Hallelujah. Mie niko hapa, nitembea nchi kenda za Afrika. Tuanze ongea zile malugha zilikutana. Zitawafalia nini? Humu kanisa mko mwenye hasikia hata hasikia yake français. Wewe unaanza tuhubiri. Toi tu n'es pas un enseignant. Shi balitufundisha mwalimu anakomunika kana auditoire selon na vyenye batasikia. Ndio maana ukienda samba inabidi bakupatie mwenye anabisikia juu usambe mu vyenye unajua na nini. Wewe uko nataka moi, je connais pas, je sais pas ce que je peux parler là-bas. Dieu, uko kiwerewere. Hauko sawa. Ongea mubie bitakusamble facile. Ongea na kila mtu ataongea atamsikia. Mwalimu wa français huyu, professeur wa français huyu, ku université iko kutaka secondaire. Lakini mimi papa iko sawa, unadanganya watoto. Mbona sionako nasema mfrançais hapa? Naona shangalaka. Sasa naona shangalaka. Est-ce que tuko wanafunzi? Sasa hatufundishe mfrançais. Sasa mwana papa, je n'ai pas bien compris là-bas. Siku moja tuko tunasoma na professeur wa français. Garçon mwana kwa nakuya zizote, zizae, zizi. Kisha c'est quoi s'il vous plaît prof. C'est quoi zizote? Zizae. Donc iko na c'est ça. Le mot que Dieu m'a donné, je l'ai créé aussi. J'ai un nouveau dictionnaire. Bongo ile. Hallelujah. Hallelujah.
Unajua dunia mzima iko nanifata na bako oblige basikie vyangu, na mwenye hapendi anaacha. Sijui kama unanisikia. Si mnasikia papa? Hakuna baba nakuwa kama nguvu sawa bazungu. Yeye akifika hapa atakwambia bonjour, ausikie walo wache. Ni bongo. Meshie tunapenda tubafate na shindo tunawaweza. Shi tunaweza shinda kujua na hatutafaa nini? Na hatutakufa kitu. Yeye ataanza jiuliza kwenye atajificha. Amen. Siku moja mwili ya wekunda iko fu. Na waambia hakuna kitu cha mbaya saa hii mwili fu. Niko naenda kumlima, mimi nalungula miote. Huku kote kunatoka mangozi. Naanza enda na maparapluie. Sa mtu mwenye anatoka ku maternité na mtoto. Wakia vile kisi huko, Mungu anajua juu ya nini alikuumba kisi huko. Bwana asifiwe. Ukikuwa mfupi beba tu vile kuko mwe Mungu alishakutengenezea, anafurahia mfupi yako kisi weye huko. Tu es ce que tu es par la grâce de Dieu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Uko kisi uko juu ya neema ya Mungu. Dada moya anakuwa hapa tunamhubiri batiziwa. Me tunaona huku nyuma kwa vitu, kumbe rie anakuyaka anapompe vitu huku kisha anavipompe. Akakatala aseme habata abatisiwa. Tukauliza mwenzake ase alikatala juu hakuna kitu huku nyuma. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kila mtu anakuwa na kile yake na kila mtu anakuwa na guu yake. Mnaweza zaliwa pamoja, me hamna kulere moja. Sasa unajua kunini? Na leo bapapa na wiko wanaanza kupakala njoko, mjui kuwa Njo naona kaka hajiamini, anatia porte-monnaie, anatia na Nouveau Testament, anatia na vingine. Njo naona yuko anatembea. Hauna kitu. Kama hauna kitu, Mungu atakutosha mubure, anakubeba yulu. Mungu ana lazima abafarse, Mungu iko na lazima watu wanafanya kitu. Api. Ndio unaona mtu yuko anatembea, yeye wote yashindikana. Kaka, kama hauna kitu, ambia Mungu nipe kitu. Haleluya. Sikiliza, kama hauna kitu utaomba Mungu, mimi sina kitu, hautajikontente na Nouveau Testament. Mungu na anaona ni kiwerewere kyangu, nikimpatia hata dolari atatia humu, itakuwa haya. Anasema hii wakati haiko ndio wakati ya kubariki. Anakuacha kwanza na madistraction za Nouveau Testament. Leo hautanikopesha, nilikuwa nazo niko nazo hazishange. Hakuna. Hallelujah. Anauza pote mwana apate vya anaitia mapapi. Haiko dokima za parcele, hakuna kitu, hakuna za madeni, hakuna. Ambia ile pembeni itika gisi huko. Mungu ndio anataka ukue kwanza vile. Juu kuko kwenye iko na kubeba. Anapaswa kukubeba fasi moja, hata kubeba fasi kwenye wewe unataka. Haleluya.
Haiko laana kukuwa mfupi, haiko laana kukuwa mrefu, ni mpango ya nani? Ya Mungu. Mungu akuinue mtoto wangu. Haleluya. Haleluya. Pastor Fidel anaweza nyolewa kisha anataka, si ni kweli? Na mie nijiue. Hapa sima pardon. Pardon. Haona huyu. Na mimi nifae hivi. Mi hata bikuwa enda bala perike me usiku nafanya nini? Sasa Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Je suis ce que je suis par la grâce de Dieu. Niko gisi mi niko juu ya neema ya Mungu. Siko juu watu walisema, siko juu nilisoma, siko juu sikuchanua, niko gisi mi niko juu ya neema ya nini? Dada wa mwanzo akaniuliza hivi, papa mbona hawanipendi? Nikamuuliza bana, hawakupenda sasa kikala hapa nikuombe. Tulilala maombi ile siku, tukawa mafungo hata. Kaambia Mungu wangu akutanishe na Bwana. Maile bimbotela vya maombi. Akakutana na garso anasimama kulubao. Munisemeshe ule dada. Kumbe. Haleluya, haleluya. Alipokutana na kumbe anakutanana na dada mwanatoka watu maombi, iko na sac de couchage, iko na tembea. Kumbe njoo wakati Mungu na anamuona, anaona garso. Akaniambia papa, ile siku nilikutana na mtu sijui kama ni wae, na mimi nikamwambia sina, mimi sijui. Amen. Hapo nikamwambia niletee haya kwanza nimuone. Sasa nimeona Mungu akaniambia njoo wanake. Nikamwambia felicitation wana, njoo wanako huyu. Na iko hako. Papa unge nyamaza. Nikamwambia na mimi akasemea mroho vile. Na mimi nikamwambia na mimi nikajua bibi kwa mroho, nikamwambia singe nyamaza hapa. Mungu ananiambia njoo huyu na atakuoa. Na mpaka hivi alishamuona iko na mtoto. Sitamsema humu. Lakini Christella anamjua kule yule. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Donc acha kujishindwa na jisumbua. Jisumbue tu mu Yesu. Ule Yesu Kristo kisumbua mwae, yeye ndio atakulogota kwenye bali kutupa chini, anakuweka yulu. Na wakati atakuweka yulu, hata kuweka yulu sawa sawa na jamaa, sawa sawa na bandugu, sawa sawa na bamyomba, sawa sawa na baba mkwe, au sawa sawa na bamloko. Unaweza zaliwa mjamaa yebiko sawa wote bataruka, lakini wewe unatokamo na uko mfalme, mfalme, mfalme. Unajua hakuna mwenye anakuwa na probleme saa Mungu ambia ale pembeni yako hakuna. Mungu akipenda sai. Amen. Bwana asifiwe. Mungu akipenda sai anamfanya premier ministre. Sai amkuonaka president wa Sena. Mnamkumbuka? Njoo nani? Ule wa zamani. Huyu wa mzee Gizenga alikuwa premier ministre. Ule mwingine au mwanatoka hapa. Kale katate kalitoka. Mbosso. Haiko naongea, haiko na nini, iko tu. Hamkona Gizenga? Ambia aliye pembeni yako usijivunie tu Mungu. Vyenye alikwambia hivi wewe unavunja madhabahu. Vyenye alikwambia tu mpaka vifanye nini? Vitimilike tu. Gizenga hata baseme kidiwi hataweza kupandisha mkono. Kidino hata pandisha mkono. Iko tu vile. Hana lala na iko nakunywa kafe saa utajua sinzie.
Amen. Bwana asifiwe. Goma baba Kongo yote mzima ikatingizike, kasema non non, pourquoi on peut donner un illettré le pouvoir d'être président de la République? Il ne connaît même pas parler le français, il ne connaît pas même pas parler, il parle seulement le Swahili. Akasema mimi najua haiko kusema mengi, njo kueleweka. Sali tudirige, anamaliza na mwaka na hata sema, lakini iko nafanya. Mungu yeye akikupa hata angalia français Papa Albert, hata kuangalia anakupatia kenye yeye anataka. Ambia ile pembeni yako, wote walinichukia watanipenda, na wote walinikatala wataniitika. Mwambie hawataniitika juu nilisema, ataniitika juu niko juu ya neema, na ile neema itabaitikisha mie. Na haiko kusoma njoo kupata, haiko kutumika njoo kupata, haiko kutembea sana njoo kufanya, njoo kufika. Sasa unajua hilo. Hauyaona mtu anakuduble kisha tena mkutana pinesha mpachi tobokea. Vraiment badada ninjo hamu leo. Kama unaona mwiko iko na kusema ashaoleo, mwambie safari bado. Utamkutana kule. Sama yeye wanaka na kwa Katolika wakwenda kuchota mavido za pombe za mai wapi? Ule kunjwa wapi? Kwa plage. Anatoka kula na sukuma mpaka Katindo de, kisha anashuka Turunga kule kwa Kase. Kumbe Mungu yuko na kutayarisha kibwana kimoya. We Michael Mlupango, kila kitu unaikala, unalamuka, unashughulika ni kwangu hapa wala haiko kwangu. Unalamuka tena unasema eskemie huyu wala haiko we. Kumbe yeye alikuwa mkitanda kanonanti mehoko ya saka treve. Wewe unajizunguruka kwa unalala hivi, unalala hivi, unalala hivi, unalala hivi. Watu wanajiuliza ni yeye. Wewe peke yako unanenepa na hakuna kioko na kula. Maana Bwana amefanya nini? Amekukumbuka. Uko gisi huko juu Mungu alisema, hauko gisi huko juu mtu alisema. Usijue hivi uliishi utaendelea. Hivi haukukufa misingi ya chama, hivi haukukufunga kukufa na bulozi, na wale wote walikukaribisha kama vile Paulo na kusema ya kwamba wakuue wewe, walikutega wakawaza utakufa. Nataka niseme hivi, utawakungutia wapi? Mumoto. Wakati utawakungutia moto, watalungula, ndio wataamini kama Mungu ambayo naomba ni Mungu wa kweli. Kila mtu atasema ule mtu anaenda kaomba Mungu. Ambia ale pembeni yako, kila evenema yote inaisha. Mwambie nenda mwingine maisha. Haiko ile nilikuwa naishi, njoo niko nayo tena. Mungu amenibadilishia maisha. Nasema Mungu amenibadilishia maisha. Malgré circonstances, malgré hali nilipitilia, malgré hali nilizama, watu walinikatala, watu walinichukia, watu walinisema vibaya, Bwana amefanya nini? Amebadilisha maisha. Ambia ale pembeni yako, Mungu amebadilisha maisha. Sema Mungu amenibadilishia maisha. Hawataniona tena gisi waliniona. Mwambie hawataniona tena gisi waliniona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimalize kusema, kijana wa Mkristo, ukichumbia binti ambia kweli, agupende muzero, muanze muzero, muheshimiane mukipata muzero. Niko na nyumba yangu, niko na nyumba yangu Mudaka. Heski tuko Mudaka hapa. Na kumbe hakuna.
Ndauzisha nyumba yangu ya mudaka na kwa huko na hana. Mungu awabariki. Mungu awabariki sana. Salimia aliye pembeni yangu. Shika yeye mkono. Mwambie weye uko gisi uko juu ya neema ya Bwana. Tu es ce que tu es par la grâce de Dieu. Usiache ule Yesu. Yeye ndio anatuma gisi uko gisi uko. Bali kuloga, bali kukandikia, bakakutega, bakakutafuta komi hali, lakini haukukufa. Mwambie hivi, haukukufa. Kuko mpango, na hii mpango itatimilika kabla mwaka haijatufa, kama mwaka haijaishi. Mwambie kabla mwaka haijaishi, kile kenye ulikuya nacho mwa hii dunia ni kiako. Ni kiako. Msema ni kiangu. Chapia Yesu makofi. Haleluya. Unajua kwa nini wana mtoto kama halie wanampiga kanalia? Unajua kwa nini? Haujui? Mambo ambayo mtoto anakuja anafunga mikono, akipika mwa hii dunia anaviachaka analia, anavitosha. Donge vyenye alikuwa baraka zake anazitupa mwa hii dunia, analia. Amen. Sasa ukizaliwa kama haukulia, waganga watakufanya nini? Watakupiga mpaka ulie uangushe. Nasema cha kwako kitarudia kwa jina la Yesu. Mwambie mimi sikukuyani kuwe duru mwa hii dunia au ni kuwe maibovu. Mwambie mbinguni hakukue maibovu. Mbinguni kuna watajiri, kuna wenye raha, kwenye furaha kuna amani, kuna utulivu. Maana wale ambao wako mbinguni wanakuwa na nini? Na amani, furaha, utulivu. Ambia aliye pembeni yako, mbona unakosa amani na ulitoka mbinguni? Ile amani yako itarudia, ile furaha yako itarudia, ile utulivu itarudia. Maana ulikuwa mbinguni na cha kwako mpaka kifanye nini? Ukipate. Simama kwenye miguu yako tuombe.